Interior CS na hakuweka usalama katika region ambayo ametoka, na ni jambo la kusikitisha kwa sababu when you are the CS uko na uwezo wa kuhakikisha ya kwamba security imeimarishwa katika region yako. Ni vibaya sana watu wa Embu, watu wa Isiolo, watu wa region ambayo imekuwa na CS na hakukuwa CS wa miezi kadhaa, alikuwa CS wa certain time, alafu utuambie ya kwamba wakati ulikuwa CS ulishindwa kufanya, utuambie sasa hivi umekuwa deputy president na umekuwa deputy president wa kuwekelewa. Unajua kwa kizungu tunasema if you see a tortoise on top of the table, kuna mtu ameiekelea pale, kwa sababu tortoise ni mnyama mdogo ambaye hawezi kupanda juu ya meza. Kwa hivyo ukiipata juu ya meza, mtu ameiekelea pale. The current deputy president hakuchaguliwa na Wakenya. Kwa hivyo hata unapomuuliza kuhusu scorecard, hakuna kazi Wakenya walimpatia. Yeye alichaguliwa na wabunge, wabunge ambao walipewa pesa ndio wakaweza kumtimua yule aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na nikueleze ya kwamba ninaposema ya kwamba alitimuliwa kwa mambo ambayo hayakufaa, ninaweza kakuambia na nikuthibitishia ya kwamba Kenyans wakiangalia yale maswala yalifanya Rigathi Gachagua afukuzwe, ni kusema mambo ya shares, kusema watu wa mlima yake walileta kura, basket ilikuwa na almost 4 million votes, wapatiwe hiki na kile. Umesikia muungano wa ODM umeenda kwenye broad based ukasema hivi sasa wanataka power. Ukisikiza party leader wao wanasema wanataka power. Ukisikiza gavana ule Gladys Wanga ambaye pia ni msemaji katika kile chama, wanasema wote wanataka A, B, C na D. Mambo ambayo alifanya Rigathi Gachagua afukuzwe. And that is where tunasema ya kwamba serikali imefanya ya kwamba bunge imekuwa kama extension ya State House. Nikisema hivi namaanisha ya kwamba ule independence, the independence of the parliament is no longer there, kwa sababu yale masuala yalifanya wafukuze Rigathi Gachagua ndio yale yale ambao wanakaa chini na kuzungumzia kwenye matelevisheni, kwenye miungano yao ya kisiasa. Na ni vibaya sana utuambie ya kwamba huyu ulimfukuza juu alisema watu wao wapewe shares, lakini utatafuta ndugu yake anayeitwa ODM umpatie serikali nusu ndio watu wao waleta kukupatia kura. That is double standards. Ya pili ni kuambia ya kwamba CS Interior, the former Kithure Kindiki alipokuwa CS. Unajua mimi kama mtu ambaye nimetoka Nyandarua County, leo hii nikipewa ministry ya agriculture niiongoze, nikuwe CS, niko na budget ya ministry, ninaweza kutengeneza kamati niseme wafuatilie masuala haya na haya. Sisemi ya kwamba ninafaa tu kuangalia watu wa Nyandarua, lakini itakuwa ni vibaya mno nimeteuliwa mimi kutoka Nyandarua County miaka moja ama miaka mbili kama CS, alafu nikose kuwashughulikia katika ministry yangu, alafu niende nikiwaambia saa hizi juu nimeongezwa madaraka nitawaangalia. Mtu ambaye ana uwezo wa kuangalia, you don't need,
Lakini Kindiki amekuwa akiangazia maendeleo ambayo inafanyika maeneo ya Meru na Embu.
tuongee ukweli, Ministry of Interior, unajua hivi visa vya communities kupigana havijaanza akiwa deputy president. That issue has been there even in Baragoi na kule kwingine. Lakini sasa wataimarisha usalama saa ngapi na watafute goons wapige watu wakati wa maandamano saa ngapi? Wataimarisha security saa ngapi akiwa deputy president wakati anakusanya vijana na polisi wakapige watu wa mlengo wa opposition, kina sisi watu wa DCP, watu wa United Opposition? Wataimarisha usalama saa ngapi wakati ambapo anayewaongoza ambaye anaitwa Commander in Chief anawaelekeza na kuwaambia wale vijana wapigwe risasi kwa miguu? Kwa hivyo nataka niambie watu wa Meru, niambie watu wa Embu, watu wa Isiolo na wale ambao wako Baringo kule ambapo pia kuna vita vingi vya insecurities, na pia upande wa Laikipia because, na pia upande wa Lamu because insecurity ya communities ina happen in the areas where two different communities share borders. Niwaambie ya kwamba tungetaka sana serikali imarishe usalama wenyu, lakini na naomba tu mnisamehe kama msichana wenyu niwaeleze wa kwamba priority ya serikali ya Kenya Kwanza ni goonism. Tumefika ambapo serikali inashirikiana na vijana wako na vurugu, wako na fimbo. Wewe umeona mkitangaza hapa katika TV47 wakati kuna maandamano, unaona vijana wako na rungu wanaenda kwa gari ya polisi, wanaongea na polisi, wanashirikiana ati wana deal Na wenye wamekuja maandamano. Na ukumbuke maandamano ni kitu ambacho kimepatiwa a constitutional right. Kwa hivyo nitaka nikuambie ya kwamba when we try tell the deputy president Kithure Kindiki to take up his mantle, one, he was not the man for the job. Wakenya hawana ile, hawakumpatia ile kazi. Yeye kazi alipatiwa na President Ruto because William, the president alikuwa na uhuru wa kuchagua pia wewe uende kwa kuwa deputy president. Hata angekuja aniambie wewe Njeri, kwa sababu nimefukuza huyu Rigathi Gachagua, kuja nikupatie kiti cha president. Ule mtu ambaye alipelekewa ile jina, na unajua bunge haikupatiwa majina mawili ikapitishe, bunge ilipatiwa jina moja. Kwa hivyo hata president hakupatia wabunge ati majina tano waangalie ni yupi kati yao amefikisha vile daraja ya uongozi fulani. Kwa hivyo the current deputy president, ile sheria amepatiwa, na niposa tunasema yeye ni mtu wa yesa, alipatiwa kazi kibinafsi, lakini anatumia pesa ya umma kuzunguka na kufanya yale mambo mengine.
Nikuulize Njeri, maanake unatoka maeneo ya Nyandarua.
Yeah.
Kwa sasa Mlima Kenya imegawanyika au bado ni ile Mlima Kenya ya kitambo ambayo ilikuwa inapiga kura kwa kikapu kimoja?
Unajua, unapoongea kuhusu mgawanyiko, kila siku kuna mgawanyiko wa kimawazo. Kwa sababu pia wakati wa 2022 mimi nilipigia kura baba, mimi nilikuwa katika mlengo wa Azimio. Na kuna watu kaunti yangu wale wengi walichagua serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mgawanyiko ulikuwa hadi 2022 kwa sababu kuna watu milioni 1 nukta kitu walipatia Azimio kura zao. Kuna watu milioni 4 walipatia Kenya Kwanza kura zao. Kile ambacho najua katika mlima ni ya kwamba watu wa mlima wanaangalia mambo na lens ya kuangalia ya kwamba ulitufukuzia mtu ambaye tulikupatia mkafanye kazi naye. Yale mambo makosa ulimwandikia ni ukasema yeye hakusikizi kama mkubwa wake. Ukasema yeye ako na mashamba, yeye ako na anaitisha shares. Leo hii tuna discuss ya kwamba kuna mtu anataka kugrab Nairobi Hospital, kuna mwingine amegrab mashamba sijui wapi. Yale maneno ulimfukuzia watu ndani ya serikali yako, kwa sababu hakuna mtu private huko nje anachukua polisi Land Cruiser 10 anaweka kwa mlango ya mtu ati achukue hiyo shamba. La pili, wakati ambapo tunasema mgawanyiko wa mlima, wakati finance bill ilipokuja, ujue finance bill ilikuwa ni jambo ambalo liliguza kila mtu Kenya mzima, sio mlima peke yake. Ulichukua wabunge wako ambao tulikuchagulia sisi, kwa sababu unajua mpiga kura anachagua ule mbunge anataka, yule MCA anataka, president anayetaka. Wakati ambapo ume weaken the institutions of parliament, the institutions of county assemblies, ati hivi sasa wakati kulikuwa na mgogoro kwao kuhusu magavana, I think it's the Kericho governor, kwao aliwakalisha chini, na ule jamaa alikuwa ameingia na independent, aliwakalisha chini akawaambia msifukuze huyu. Lakini mlima Meru ambapo the current deputy president ametoka, walipokuwa na mgogoro baina ya ma MCAs na baina ya Mama Kawira aliyekuwa gavana, walisema ni sawa, wacha afukuzwe. Unajua, inamaanisha ya kwamba unakubali impeachment ifanyike section fulani ya katika mlima, lakini kwenyu wakizozana unawaita kama jamii, mnakaa chini mnazungumza.
Wacha nisikilize kauli yake Bosco. Njeri amezungumzia mengi kabisa.
Ndio.
Sijui kama una mtazamo tofauti, manake wewe unatoka maeneo ya Embu, sio?
Ndio.
Naam.
Hata ni vizuri nieleze, dadangu Njeri aelewe.
Kuna mgawanyiko eneo la Mlima Kenya?
Ndio nikujibu. Kabla nikujibu hilo, nataka niseme kwamba ni vizuri mtazamaji ajue mahali eneo langu ambalo mimi natoka. Ndio Njeri ajue wakati anaongea ni kama yale mambo ya kwetu tunasema maji yamekalia mawe imekalia maji ikisengenya maji. Sasa mimi kwetu ni pale Embu County, natoka eneo la Manyatta, na nimekuwa nikitetea wananchi sana mpaka mwaka uliopita wananchi wamekuja nyumbani kwangu, wazee wamenieleza vile nilivyokuwa nimekitetea watu wa Embu na wa Kenya, niweze kusimama kiti cha ubunge cha Manyatta na niweze kuwawakilisha niendelee na hii safari. Niseme kwamba the more Kindiki na Gachagua wanaendelea kuongea ndivyo tunavyoendelea kuwajua na kuwaelewa. Na tuseme kwamba the more Gachagua anaongea, the more behavior yake anafanya, ndivyo anaweza anapea Wakenya confirmation kwamba alifaa kuwa impeached. Na mwanzo Wakenya wanaofuata Rigathi Gachagua, wawe kwa mlima au Kenya nzima, wakumbuke mtu ambaye kisheria amefanywa impeachment hawezi akasimama kitu chochote. Mambo ya kudanganyana, kuna kesi kotini, watu wamekuwa na makesi kotini akina Sonko na akina Waititu mpaka ikafikia mwisho na ikajulikana kwamba hawa hawawezi wakasimama kitu chochote. Na pili niseme hata kesi zikiendelea, kuna vitu kotini inafikanga inasema this is overtaken by events. So kwa mwanzo ijulikane Rigathi Gachagua kwa debe hawezi. Kwa hivyo wanaomfuata wajua wanamfuata akiwapeleka wapi. Jambo la pili nimesema ukiendelea kuwasikiza hawa wawili, the more unasikiza Professor Kithure Kindiki, the current deputy president, umsikize akiendeleza agenda na sera ya UDA. Kweli unaona huyu ni profesa, kweli huyu ni msaidizi wa rais, anaeleza kazi ambayo Kenya Kwanza imeifanya kwa utaratibu, kwa upole, kwa kuelewa. Ukimsikiza utasikia ni kama ni Obama anaongea, sababu anaeleza agenda za serikali bila hata kusoma mahali popote na anaelewa. Siku moja nimesikia wameuliza, ingekuwa ni yule mwingine angeweza haya mambo.
Kuna masoko
Kuna nataka kujibu.
Embu na Meru zimekaribiana sana na kuna miradi ambayo inaendelea ikiwemo soko 18 ambazo zinafaa kujengwa kufikia 2027.
Ndio. Hata zishaanza kujengwa.
Itakamilika
Soko kwa mfano, Embu mahali mimi natoka.
ama zitakuwa ni project ambazo zitakuwa carried forward?
Niruhusu tu nieleze. Nikueleze Nithi Bridge 7 billion ya Nithi Bridge, the Chinese contractors wako kwa site. Mambo ya soko ambazo zinajengwa, Embu Town kunajengwa soko ya almost 1 billion 980 million. Soko za Mbuvori, Manyatta, wapi, kila mahali soko zinajengwa katika eneo lile. Ukiangalia barabara zinazojengwa, dams ambazo zimekuwa zikijengwa, ni miradi ambayo inaonekana. Ni miradi ambayo haihitaji twende tukasome kwa vitabu ama eka za Abunuwasi. Ni kazi ambayo inaonekana. Jambo la pili ninataka kusema hivi. Wakenya wanafaa waelewe, na sana sana watu wa mlima. Mambo ya vita yangu, ya vita yako wewe Kirobi na Njeri, Wakenya wasiingishwe. Kama Rigathi Gachagua ako na mambo yake na the current president, sio sisi ati watu wote wa mlima tunabebwa. Wanasemekana amebeba kura zote za mlima, yangu hata hana. Tuanzie hapo.
Na mlima imegawanyika.
Watu ndipo nataka kujibu.
Sababu umesema
Mlima imekuwa imegawanyika. Kwa sasa inaendelea ikiungana. Kwa mwanzo nikueleze hivi. Watu wa Mount Kenya East kinachowakasirisha sana ni kuona kwamba wakati Rigathi Gachagua anakuja eneo la Tharaka Nithi, la Embu, la Meru, ni kutusi mtoto wao, anasema mara ana sauti, mara amefanya, amekaa. Na wakati Kithure Kindiki anaenda maeneo mengine ya mlima na Kenya mzima, yeye huwa hatusi mtu. Yeye anaongea kuhusu miradi ya serikali na mambo atakayofanya. Kwa hivyo Wakenya sio wajinga. Wakenya siku ya kufika ya kupiga kura, watu wa Mount Kenya East na West wote wataungana na wajue mahali wa kuweka kura yao, kuweka kwa debe. Na tena nilikuwa nimesema hapo mbeleni, nasema hivi, Wakenya wamejua. Na nikikupea mfano pale Mbeere North, Rigathi Gachagua alikuja pale Mbeere North, mimi nilikuwa hapo kwa wiki 3, na akasema oh, mambo slogan. Badala aje kukampenia candidate wake Karish, alikuja kutusi Governor Karinda, anatusi William Ruto, anatusi mtoto wao Kindiki, anatukana mpaka Ruku, badala ya concentrate kuuza kura, ndio kuuza sera. Na ndio umeona hata by elections ambayo imepita hangeweza kuleta candidate. Sababu mwanzo nataka kueleza vyama, nguvu ya vyama ni membership. Chama kama hakina members, usidanganywe kina nguvu yoyote. Vyama viwili Kenya kwa wakati huu
lakini kina wanachama, DCP na wanachama katika maeneo.
wangapi? Wewe unajua tena ni wangapi?
Kwanza kabisa, hapana.
Niruhusu, nidhamu ya kuongea ni unimalize.
You know, even in parliament there is a point of order.
Usubiri nimalize. Hapa sio bunge.
Na mshikilie
Hapana, no, we have to give you a point of order.
Ngoja nimalize. Nilikupa nafasi ukamaliza. So nasema kwamba
wacha tuvuke tusikilize wakazi wa maeneo ya Machakos wanasema nini kuhusiana na siasa za Mlima Kenya. Nicholas Mbai, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, wakazi wanalipi la kusema kuhusiana na swali ambalo tulikuwa tumeuliza?
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos katika swala nzima ambalo tunazungumzia siku ya leo, siasa za mlima, malumbano kati ya naibu wa rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki na vile vile Rigathi Gachagua aliyekuwa pia naibu wa rais miaka ambayo imepita pale nyuma. Je, yameathiri vipi upande wa uungwaji mkono wa serikali katika upande huu wa mlima, na vile vile je, ifikiapo mwaka 2027 huenda mlima ukapiga kura katika kapu moja, pengine kapu la upinzani au kapu la serikali? Basi hapa katika kaunti ya Machakos wananchi Wana maoni mseto na haya ndiyo maoni yao.
Kwa majina ni Francis Musimi, mkazi wa Machakos. Kulingana na hali ya kisiasa iliyoko saa hii na ambayo tunaona ni dhahiri kwamba kutakuwa na mabadiliko, kura zote za mlima zitaelekea kikapu kimoja, of which zitakuwa katika upande wa upinzani, isipokuwa upande wa kutoka Tharaka Nithi ambako naibu wa rais ako na ushawishi kidogo, ambao huko Tharaka Nithi anaweza pata kura kidogo, ambao sio zote, lakini mlima hiyo jamii za Gema huenda zote zikaweka kikapu kimoja kura zake. Ukiangalia vile mikutano ya kisiasa imekuwa ikifanywa na hata ukienda mashinani na kuongea na watu moja kwa moja, utaona kuwa katika upande wa milimani Gachagua ako na ushawishi mkubwa sana. Maongezi yake na pia zile vitu ambazo anaongelelea ni zile zinashika Wakenya ambazo wanaona ni kama wanadhulumiwa, na anaongea vile zinaweza tatuliwa, uongozi ukitolewa, uongozi ambapo ulioko saa hii ukitolewa katika uongozi katika serikali. Kindiki kwa sasa hata kwa jamii yake ushawishi wake ni mdogo sana, sababu wakati anapoongea hapatii mwongozo ambao unaweza tatua mashida ambazo Wakenya wako nazo.
Jina langu ni Alois Makau Mutua, mfanyabiashara hapa Machakos Town. Langu la kusema la Gachagua na Kindiki ni hili ya kwamba tunajua Gachagua ako na ushawishi mwingi katika mlima na tunajua tena kuna sehemu ya Mount Kenya kama Mbeere, Tharaka Nithi, tunajua hao watu hakika wao wamekuwa katika upande wa Ruto, lakini tunajua the big part of mlima, Gachagua na watu wake na watu opposition wako na sauti, na hakika hata hakuna Mkenya akwe hata Mkalenjin ama akwe nani, kila Mkenya amefinyiliwa. Kwa hivyo sauti ya mwenye amefinyiliwa iko na Gachagua. Tunajua system ni Kindiki na Kindiki na Ruto, na tunajua wananchi hawako hapo. Naweza sema kwamba mlima utapiga ile percentage kubwa like 80% lazima ipige upande wa opposition katika mlima, kwa maana hakuna mwenye aoni yenye Wakenya wanayapitia, na wengi wao tunajua mlima na all parts of Kenya are speaking in one voice. Hakuna mwenye anajua Kindiki sana. Kindiki ana mizizi kama wale wengine.
Naam, wengi katika eneo hili ambalo ni ngome ya kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wakiendelea kuvuta kamba upande wao, maanake anasema kila mwamba ngoma huvuta upande wake. Basi wengi maoni yao yakiashiria kwamba 2027 upande wa Rigathi Gachagua utaweza kuchukua nafasi kubwa zaidi katika kura za Mlima Kenya. Mimi ni Nicholas Mbai, narejesha kwenye studio kwa matangazo zaidi.
Naam, asante sana Nicholas Mbai ukiwa maeneo ya Machakos. Hebu tuelekee maeneo ya Taita Taveta tuungane naye mwandishi wetu kutoka maeneo hayo Julius Mariki. Kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, wakazi wa maeneo ya Taita Taveta wanasema nini kuhusiana na siasa za mlima?
Shukrani sana Joash Onsare kutoka studioni leo hii kwenye kaunti ya Taita Taveta. Vile vile nimewatafuta wakaazi hapa wakinieleza maoni yao kuhusiana na mwelekeo wa serikali jumuishi. Tupate kusikia yale ambayo wamekuwa wakiyazungumzia.
Mimi ni Kasisi David Zove Mwakazi wa Voi, na nashukuru sana kwa muungano huu ambao ni wa UDA na hata ODM, kwa sababu sisi sote ni Wakenya, ni watu wa moja. Kwenye Biblia inasema jinsi ilivyo vyema kwa watu kuja pamoja kwa umoja. Kwa hivyo mimi ninaunga mkono na pia ninashukuru kwa sababu nimeona maendeleo. Kuna maeneo yalikuwa nyuma zamani, ungeenda kama Nyanza, Luo Nyanza, kulikuwa hakuna maendeleo, lakini leo ukienda unakuta kuna maendeleo, na unakuta kwa sababu ya huo muungano kila mahali tunaona maendeleo mpaka huko Taita Taveta kwetu.
Na pengine unahisi kwamba serikali jumuishi iko kwenye mwelekeo unaofaa?
Ndiyo kabisa, iko kwenye mwelekeo unaofaa, kwa sababu ni vizuri watu kuwa pamoja. Watu wakija pamoja, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hivyo kwangu mimi wanafanya vizuri sana. Hata ninaomba wale wengine wako nje pia waje wajumuishwe hapo ndani, ili ya kwamba tuweze kutembea pamoja kama Wakenya.
Kauli yangu ni hii, ni kwamba Wakenya sisi tumekuwa katika culture ya kuwa chini ya ufuasi wa watu fulani. Niseme kwamba hii imechangia sana changamoto kwanza Ya kuona kwamba Wakenya hawawezi kaa chini wakafanya maamuzi kama wana Kenya. So napona Rais William Ruto anaponyosha mkono wake kwa ODM ambayo ndio chama yenye nguvu na chama komavu na yenye nguvu katika kaunti zote 47, naamini kwamba analo wazo lizuri, na UDA pia ikiwa ndio chama tawala na pia iko mashinani na iko na wafuasi ambao walikuwa wanaamini sera za William Ruto zinaweza gusa maisha yao kwa njia nyingine. Kwa mtazamo wangu, naona kukaa kwao pamoja ni jambo la kukumbatiwa na Wakenya, kwa sababu
Na unahisi hali hiyo imeboresha maendeleo nchini?
naona kuna sehemu zilikuwa zimeachwa nyuma kiuchumi, na leo tunaona kuna vitu vile vitatu tunafanyika tangu tupate uhuru. Maana wengine tuliona kwamba uhuru ni watu fulani ama maendeleo ni watu fulani na sehemu fulani zenye hasa majority ya numbers wamekuwa maybe economy ikienda kwao, lakini pengine chini ya sera ya Ruto ya bottom up, naona kwamba kuna areas zilikuwa zimeonekana kwamba zimeachwa nyuma. Leo wanaweza kujivunia kitu kipya ambacho serikali inafanya, na nadhani
Na unahisi hapo hapo, unahisi pengine ushirikiano ama serikali hii jumuishi inaelekea mwelekeo ambao unafaa?
mwelekeo wake unafaa ni wale wanajivuta na kubuni mirengo yao wakaweze kuja pia kwa meza moja wajumuisho kwamba tukapate kuwa nafahamu kwamba taifa letu laenda vipi, hasa masuala ya vijana na ajira. Maana kama kuna watu wanateseka kwa Kenya hii sasa hii ni vijana. Maana makampuni makubwa yalikuwa yanasaidia wakati ule na mashirika ya taifa yameanguka chini ya wao wanajiita opposition, maana walikuwa katika tawala. So sitazamii mimi mabadiliko yote ndani ya hawa wanajitenga kwenda kinyume na kuitwa pamoja, tukae tuongee kama ndugu wa Kenya ama watoto wa Kenya, na rais akiwa ndo rais anaweza itisha kikao kama chairman. So natamani kila mtu avunje ile barrier zake, tukuje tuongee kuhusu Kenya. I believe tutasonga mbali katika hii broad based government, maana haibagui mtu. Hata chama yote inaweza ingia hata leo na wakaingia wakakaa pamoja na kuwaza pamoja. Hata wataalamu ma technocrats walete mawazo yao pale, tuone kwamba nchi inasonga mbele. Kwanza tuone viwanda vinajengwa, alafu hawa vijana pia wanakuwa accommodated. Vijana wamekosa matumaini na taifa lao, ambapo kesho inaleta insecurity. So mimi muungano wa chama tawala na chama kubwa cha upinzani Kenya wanapoungana, kwangu mimi nasikia vizuri.
Namna ndiyo maoni yao Joash Onsare kuhusiana na swala hili letu la leo. Naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni.
Naam, asante sana Julius Mariki ukiwa maeneo ya Taita Taveta. Nitakuwa narejea hapa studioni, namkaribisha Philip Mwangale kwenye studio za TV47. Bosco, malizia hoja ambayo ulikuwa unasema kisha nimkaribishe Mwangale hapa.
Ndivyo nilikuwa nasema. Mwanzo ni vizuri, kuna mtu kuna kutoka Machakos amesema Mbeere ilikuwa eneo la UDA. Hiyo si kweli. Mbeleni pale UDA, Mbeere North na Mbeere South hakukuwa hata na any MCA or MP elected on UDA. Kwa sasa hivi wako na mjumbe wa UDA, by elections zimepita zote wameingia watu wa UDA. So UDA kwa sasa imerudi pale. Unajua kwa nini? Kwa sababu Wakenya wamejua siasa tunapoelekea kwa 2027 sio mambo ya kuangalia mtu ati tunamhurumia ama anatuongea vizuri ama anatukana wengine sana, ni unaangalia sera na maendeleo. Ningetaka kuhimiza hivi.
Lakini msimamo wako ni kwamba eneo la Mlima Kenya litapiga kura kwa kikapu moja 2027.
Hiyo ni kweli. Nakubaliana na hiyo.
Philip Mwangale, sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na eneo la Mlima Kenya kwa kipindi sasa ambacho kimepita.
Naam, sijui kwa nini kila baada ya miaka 5 ni lazima tuzungumzie chaguzi zetu tukiangazia siasa za Mlima Kenya. Hilo ni jambo ambalo lazima litusikitishe kama Wakenya.
Lakini wataalamu wanahoji kwamba Mlima Kenya ina kura nyingi, huwa wanajitokeza sana kipindi cha uchaguzi.
Naam. Kwa hivyo kile ambacho nasema ni hiki, ni kwamba tuna eneo ambalo lina watu wengi, lakini hawashindi sehemu nyingine za taifa hili. Kwa hivyo kila baada ya miaka 5 tukizungumzia siasa za Mlima Kenya, na the reality is ni kwamba Mlima Kenya hupiga kura kwa njia moja. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini tukiangazia
Na ukiangalia naibu wa rais wote wawili wametoka Mlima Kenya.
wametoka Mlima Kenya kwa sababu jambo la kwanza, William Ruto alipokuwa anawania kuwa rais, alihitaji mtu kutoka Mlima Kenya kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametoka Mlima Kenya, na kisiasa lazima angemchagua mtu ambaye angemsaidia kuukwea mlima ama mtu mwenyeji wa Mlima Kenya. Na alichagua Rigathi Gachagua kwa sababu alihitaji mtu ambaye angezungumza Mara nyingi bila ya kufikiria, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa na mizizi kule na alihitaji mtu ambaye angezungumza kwa jinsi Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza na jinsi anazungumza hata wakati huu. Na wakati alikuwa anafanya replacement, wakati alimteua tena Profesa Kindiki, alihitaji bado mtu kutoka Mlima Kenya ili watu wa Mlima Kenya wasifikirie kwamba wametengwa ama wamesalitiwa, jinsi Rigathi Gachagua alikuwa anazungumzia. Lakini kile ambacho ninasema ni hiki, ni kwamba ikiwa tunaweza kuwa na siasa endelevu, na siasa endelevu inamaanisha kwamba watu wa Mlima Kenya wenyewe si lazima wapige kura kwenye kapu moja, kwa sababu ni individuals, ni voters, each individual voter. Kwa hivyo tukifikia mahali ambapo tutasema mwananchi wa Mlima Kenya, kila mwananchi, individual mwananchi atajifanyia decision yake mwenyewe, basi tutaanza kuwa na siasa endelevu. Lakini wakati huu inanisikitisha kwamba ni lazima tuangalie siasa za Mlima Kenya, tuangalie siasa za Western, tuangalie siasa za kule Coast. Inanirejesha kwenye katiba ambayo tulikuwa tunaita Lennox Boyd Constitution, katiba ya pale awali kabla tupate uhuru na baada, ambapo tulikuwa na viongozi kutoka maeneo 8 ya nchi na walichaguliwa pale kabla ya kupata independence, walikuwa wanaenda kwenye Legislative Council, LegCo. Ikiwa tutaanza kurejea kule nyuma, basi tubadilishe katiba, kwa sababu jinsi katiba ilivyopangwa, katiba ambayo sisi wa Kenya tulipitisha, mazungumzo haya, kwa mfano tunapozungumzia naibu wa rais, nilimsikia dadangu akisema kwamba Rigathi Gachagua alichaguliwa na wananchi, Kindiki hakuchaguliwa na wananchi. Katiba yenyewe, kipengee cha 48 3 inasema kwamba yule anayepangia kuwania kuwa rais, the presidential nominee, atamteua mtu ambaye atakuwa naibu wa rais. Na ikiwa naibu huyo wa rais ataondolewa, rais bado atamteua mtu mwingine wa kumreplace yule ambaye ameondolewa. Kwa hivyo tukisema kwamba Rigathi Gachagua alichaguliwa na wananchi, Kindiki hakuchaguliwa na wananchi, hiyo si katiba haisemi hivyo. Katiba inasema kwamba naibu wa rais hawezi kuchaguliwa na wananchi. Ni rais ndiye anayechaguliwa na wananchi na anamteua mtu ambaye atakuwa naibu wa rais. Kwa hivyo kile ambacho mimi ninapenda kusisitiza kwa wananchi wenzangu ni kwamba ingawa siasa zetu zimetuweka hapa ambapo tunazungumzia ni nini wananchi wa Mlima Kenya watafanya, ni nini wananchi wa Western, hivyo vitengo ambavyo tunarejelea kule nyuma, tungependa tuwe na siasa endelevu, kwa sababu kile ambacho kinafanyika tukianza kusema kwamba wananchi wa Mlima Kenya watapiga kura kwenye kapu moja, ina maana kwamba yule ambaye atakuwa anaongoza wananchi wa Mlima Kenya atafika kule kwenye meza, tunasema kwenye table, deciding table, na aseme kwamba ninataka watu wangu wapewe vitu fulani. Jinsi na tutamrejelea Rigathi Gachagua kwa kiasi kubwa kwa sababu amejitokeza kuwa kiongozi wa Mlima Kenya. Atasema kwamba ninataka viti fulani viende kwa watu wa eneo langu kwa sababu tumeleta kura za namna hii. Tukianza mazungumzo hayo, na yamekuwa kwa muda mrefu, itafikia mahali ambapo wale ambao hawajachagua serikali iliyoko kwa kiasi kikubwa hawatapata maendeleo. Watangoja zamu yao sasa ifike, wachange kura zao waziweke kwenye kapu moja ili waanze kupata maendeleo, na wale waliokuwa wanapokea maendeleo watawekwa nyuma. Hizo ndizo tetesi ambazo tunazisikia kule Luo Nyanza, wakati ambapo watu wanasema sasa ni zamu yetu kupata maendeleo, kwa sababu kwa kiasi kikubwa ukiangalia historically kuna jamii ambazo zimetengwa. Kwa hivyo kile ambacho ninasisitiza ni kwamba ndio tunaweza kusema Mlima Kenya itachagua huyu, kura zao zitakuwa kwa kikapu kimoja, lakini yule anayechaguliwa anawafaidi nini wananchi wenyewe wa Mlima Kenya? Naam.
Asante sana. Ningependa kwanza kurejelea jambo ambalo mwenzangu kutoka Embu County alisema ya kwamba Rigathi Gachagua alishindwa katika by elections ambazo zilikuwa Mbeere North. Kwanza I want to Correct him, nimwambie ya kwamba DCP haikuwa na candidate pale, tulikuwa tumeenda pale kama United Alternative Government. Chama cha DCP ambacho mimi ni member, tulichukua kiti cha Kajiado, tukachukua kiti kule Western ambapo speaker mwenyewe ni mpiga kura. Kwa hivyo DCP tunapoongea hivi sasa tuko na three elected members of county assembly ambao wamechaguliwa kwa chama ambacho hakijamaliza mwaka moja. Pili, niseme ya kwamba ni tumezoea sisi kama wafuasi wanaofuata Rigathi Gachagua ya kwamba kila mtu anapotaka kumzungumzia Rigathi Gachagua anamwekea kipimo fulani ambacho akizungumzia masuala yoyote mabaya lazima amuige mfano wa Rigathi Gachagua. Kwa sababu sielewi kwa nini utapatiana mfano wa kusema Rigathi Gachagua alikuwa anaitisha shares, lakini huwezi tuambia ya kwamba ODM wanapoongea leo hii na wameiongea katika NEC meetings zao, wameiongea katika misafara zao, wanaitisha 50% shares, wanaitisha kiti cha deputy president, Kindiki akiwa amekaa hapo. Umemsikia party leader wa ODM akisema wanataka power, lakini yale ndio maneno yaliyofanya Rigathi Gachagua afurushwe. Kwa hivyo why are we having double standards? Kwa nini ni makosa Rigathi Gachagua akitishia watu wa mlima shares, lakini ni sawa wakati party leader wa ODM anaposema kuhusu shares? Tunapoleta mambo ya standards, let us maintain the decorum of saying that yale makosa Rigathi Gachagua alifukuziwa, wale walio kwenye, because Gladys Wanga is a governor today, mbona yeye hajaimpeachiwa kwa kusema wapatiwe kiti cha deputy president? Kwa nini tunawasikia watu wa ODM wakisema tunataka hiki na kile, lakini Rigathi Gachagua akisema inakuwa yeye ni mtu mbaya? Jambo la pili amelisema ya kwamba Rigathi Gachagua hakuchaguliwa na watu, alichaguliwa na rais. Nimuulize hivi, unajua katika dunia hii ni vibaya sana kutumia watu vibaya, kwa sababu ukumbuke ya kwamba it is public knowledge, wakati ambapo rais alihitaji kuteua naibu wake, aliambia wale watu wa wakati walikuwa wanaitwa Tangatanga, aliwaambia wapige kura baina ya Kindiki na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alipata kura tatu peke yake katika wabunge almost 50 of them. He only got 3 votes. Unaelewa? Wale wengine wote nilikuwepo katika Kenya hii and it is public facts. Na hata Rigathi Gachagua mwenyewe ameirudia, watu wa Kenya Kwanza wenyewe wameirudia. It is public facts. Unajua kuna mambo ambayo unatuambia kwamba nikupatie evidence. It is public knowledge. Wale wabunge waliompigia kura ni Mejja Donk, Jane Kihara na mwingine mmoja. Unaelewa? Na hiyo ni public facts that have been there. Lakini wabunge wote waliposema ya kwamba wanataka Kindiki, watatu peke yake wakasema ya kwamba wanataka Rigathi Gachagua. Huyo huyo rais alikaa chini akafanya hesabu yake, akafanya hesabu yake, akajua ya kwamba Kindiki hawezi akammobilizia crowds in Mount Kenya. Kindiki hawezi akaongelesha watu wa Mlima Kenya wamletee zile kura ambazo walimletea. Angekuwa, unajua ule Rigathi Gachagua wa saa hii na wakati huo, what has changed factually ni miaka peke yake. Politically, he's still the mobilizer of 2022. Huyo Kithure Kindiki, ushupavu wake wa kisiasa is still the same that he was there. Mbona hakumchukua Kithure Kindiki waende na yeye wazunguke na yeye watafute kura? Huwezi ukatumia Rigathi Gachagua vibaya kwa sababu ana mdomo mtamu, kwa sababu anaielewa kumobilize. Unajua kila mtu you have to give Caesar what is Caesar's, and unajua mtu kama hiyo ndio strength yake, huwezi ukamnyang'anya. Ako na weaknesses zake, lakini kikuja ni kumobilize kula, ule jamaa ana mobilize. Ukiangalia hata katika mambo ya United Opposition, wakati ambapo my party leader Rigathi Gachagua alikuwa ameenda US, hukuona viongozi wengine wakienda mikutano kwa sababu kuna ile, there is that energy he brings on the table. Na ninaposikiza mtu akiniambia kwamba aliteuliwa na rais, najiuliza mbona huyo Kindiki aliyemchukua saa hii hakumchukua ule wakati na wabunge wote walitaka huyo Kindiki. Nikimalizia niseme ya kwamba Rigathi Gachagua hakuna mahali anaenda. Na leo hii ukisikiza news zenyu utasikiza ya kwamba rais amesimama kwenye jukwaa. Rais ambaye tumeteua, ambaye tunaheshimu, ambaye tumempatia Kenya hii, ambaye tunampatia 17 billion wakati ambapo the former president hakuwa anafikisha hata 5 billion for State House. Lakini leo hii watu wanakufa na mafuriko. Watasema it's a county government thing. Sawa. Leo hii Tunaathirika na kwamba wanafunzi hawajarudi shuleni for capitation grade 10. Leo hii hospitali zetu za serikali hazina madawa, hazina madaktari, wanagoma kila wakati, lakini hashindanili na Kenyatta Referral Hospital, hana haja na Moi Referral Hospital, ako na haja tu na private hospital called Nairobi. They want to also grab it. Nimalizie na kukuambia ya kwamba yes, ni madai, lakini mambo ya health services kukosekana sio madai, they are facts.
Hayo ni allegation, ni madai tu.
Nimalizie na kukuambia the president has today, kwa sababu itasomwa kwa news hapa, amesimama kwenye jukwaa na akamwelekeza maneno ambayo ni ya body shaming kwa mtu ambaye anaitwa Matiang'i ambaye ni party leader wa Jubilee. Nilisikia akisema ya kwamba Rigathi Gachagua kazi yake ni maneno, kutupia watu maneno. President mwenyewe ameenda on air na akaambia watu ya kwamba Rigathi Gachagua na Kalonzo ni watu wajinga. Kama president mwenyewe anatukana watu United Opposition, hakuna mtu ako na monopoly ya kutukana ule mwingine. Na mimi siwezi nikasema ati huyu atukane na huyu atukanane, hapana. Kila mtu anafaa kuwa na heshima, kwa sababu unaposimama juu ya gari na kusema ya kwamba Matiang'i needs to go to the gym, na sisi tukikuelekeza tukuambie ya kwamba uko na ugonjwa hii na hii na hii, atahisi vipi? So as a president we cannot allow him to go in the route of body shaming.
Kirobi, naomba.
Party leader, deputy party leader for Jubilee. Let me finish my point.
No, Kirobi, kuna maneno ambayo dadangu anasema ambayo si sahihi kuyasema kwenye national TV.
You've come in late. Let me finish my point. If you wanted to take my time, ungefika mapema. No, let me finish my point. Then let me finish my point, then you can come in with your point. He has said it on national platform. Mtasomewa news pale, ni news za saa 7, ni news za saa 10.
Wacha tuseme hivi Kirobi, badala to reduce hii conversation to mambo ya body shaming
The president should not continue body shaming opposition leaders.
Maswala ya matusi tuweke kando kidogo.
ya mili.
Acha
Lakini it's a fact. It is a fact. He is the president.
tuungane naye mwandishi wetu wa habari tusikilize wakazi wa maeneo hayo wanasema nini kuhusiana na siasa za Mlima Kenya.
Naam, bila shaka nipo katika eneo la Patels, mbali kidogo tu na jiji kuu la Kisumu, hapa tukiwa tunadadavua hali ya kisiasa nchini, na hapa ninaye mchambuzi wa siasa katika eneo hili la Nyanza ambaye ni Silas Junga. Hebu jongee tu karibu.
Kwa majina naitwa Silas Junga. Mimi ni mwanabiashara hapa Kisumu, mwanasiasa na mwaniaji wa kiti cha ubunge Rarieda. What I can say about the feud between Kindiki and Rigathi Gachagua is that the two are not the same politically. One is being supported by the government, who is the deputy president, and the other is the former, who had been impeached. Currently, we have around 10 governors from Mount Kenya East and Mount Kenya West who are in support of Honorable Kindiki, and around over 40 MPs who are supporting the government too, and the MPs of Kenya Kwanza. So the two wars between them is totally different. Kindiki is soft-spoken and plays economic empowerment politics, while the other one, I don't want to mention, plays divisive kind of politics. So the two, they are not aligning. And another thing I want to tell the viewers is that the politics of today is totally different from the politics of yesteryears. Long back, people used to play tribal cards. Nowadays, we have perceptional politics.
Ikumbuka kwamba viongozi hao wawili wote wanatoka eneo la Mlima Kenya. Je, unahisi kwamba ni wakati mwafaka wakazi na wanasiasa katika eneo la Mlima Kenya wakae na kuzungumza kwa sauti moja kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027?
Thank you. I think for the first time in history, Mount Kenya has been put between the rock and the hard place. And I see the history repeating itself. That is what took place in 1992, where Mount Kenya will be divided into two. And this is the last chance that Mount Kenya has to make their destinies known for the years to come. I will request the Mount Kenya region, especially the Mount Kenya East and the Mount Kenya West, with the diaspora, the Mount Kenya in Nakuru and Laikipia, to come together, because the politics that we are playing now is a politics of economic development. It is not divisive politics. It is not who is taking the national cake. It is not who to take all of it, but it is the politic that the national politics for all Kenyans in this country. So I will request them to unite, come together under His Excellency Dr. William Ruto, so that the country can move forward.
We can realize our dream of having Singapore via Canaan in this country.
Kwa mtazamo wako, hawa viongozi wawili ambao wanatoka eneo la Mlima Kenya, ni yupi ambaye ana ushawishi mkubwa katika jamii hiyo?
Kati ya hao wawili, kitambo kidogo kabla ile mvutano wa Gen Z, before the eruption of the Gen Z, Rigathi Gachagua was very powerful. That one I can attest. But I don't know, because His Excellency is a master of politics. Things have changed. As I've said before, politics is about perception. Perception comes from the influencers, and the key influencers in politics are the members of parliament, the elected member of parliaments and governors. They are the ones that influence the masses. So as we speak, the government has many MPs behind them, and that is on behalf of Honorable Dr. Kithure Kindiki. So currently, because we have also seen from the previous by-elections that have taken place in Embu, where Honorable, the former speaker was defeated with his party DP. So currently speaking, I think no one is popular, but it is 50-50.
Je, unahisi kwamba kura za Mlima Kenya zitawekwa kwenye kikapu kimoja?
Kura ya Mlima Kenya round hii might be divided. And perceptionally, it might be divided between Mount Kenya East and Mount Kenya West. The Embu and the Merus might vote for the government. The other side of the Mount Kenya might go the other way, depending on who is going to be the presidential candidate. If somebody from Mount Kenya is going to be the presidential candidate, then they are going to vote as one. If somebody might be taken as the running mate, they might also vote as one. If Kithure Kindiki will be retained as
Naam, kunradhi mtazamaji kwa sauti hiyo ambayo tumekuwa tukipeperushia moja kwa moja kutoka maeneo ya kaunti ya Kisumu. Lakini kwa sasa mtazamaji, tutakuwa tunaelekea maeneo mengine ambapo tutakuwa tunaungana tayari na mwandishi wetu wa habari kutoka maeneo ya Nyahururu, Laban Muhinda. Kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, wakazi wa Nyahururu wanasema nini kuhusiana na siasa za Mlima Kenya?
Naam, Kirobi, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa nina watu wenyeji wa mji huu ambao vile vile ningependa kupata hisia zao ni zipi kuhusiana na mjadala wa siku hii ya leo. Karibu tu ndani ya TV47, utasongea hapa kwa maoni yako. Kwanza ukianza kwa majina, tueleze kwa maoni yako, nahisi mvutano unaoendelea baina ya naibu rais wa sasa Kithure Kindiki na aliyekuwa mtangulizi wake Rigathi Gachagua, kwa maoni yako unahisi mvutano huo unachochewa na nini?
Jina yangu ni Dickson Manyara Mwangi, mwenyekiti wa chama cha ODM Nyandarua County na vile vile coordinator area hii wa Linda Mwananchi team ambayo iko na vijana na kila mtu mpaka wazee. Jambo la kwanza ni kusema ule mvutano uko kati ya naibu rais wa sasa na mtangulizi wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hiyo ni kitu ambayo tulitarajia itakuweko, kwa vile Mheshimiwa Gachagua anataka kuwaondoa kwa mamlaka, naye Mheshimiwa Kindiki angependa wabaki kwa mamlaka, na ndio sasa tunaona kuna mvutano mkali haswa katika eneo la mlima ambayo ndio eneo la Gachagua na Mheshimiwa Kindiki ako Kenya mzima. Kwa hivyo tunatarajia hii mvutano itaendelea, hata ni kama inaanza itakuwa kali kulingana na vile wanaenda mbele.
Kwa hivyo kwa maoni yako baina ya Rigathi Gachagua na naibu rais Kithure Kindiki, ni nani ana ushawishi zaidi ya mwingine?
Katika area ya mlima mwenye ako na ushawishi mwingi ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu alipoondolewa mamlakani ameweza kuuza chuki katika mlima kati yake na Ruto, na watu wa mlima wengi ambao ni kama 70% wamekubaliana na Gachagua ya kwamba alidhulumiwa, ya kwamba sijui mlima inadhulumiwa. Kwa hivyo kwa wakati huu ni kama anasikika, lakini bado naye Mheshimiwa Kindiki akiwa kwa serikali anajaribu vile awezavyo aweze kuona na yeye amepata kibali katika mlima.
Kwa hivyo unahisi kuwa eneo la Mlima Kenya ifikapo mwaka wa 2027 wataweza kupiga kura kwa kikapu kimoja?
Kwa kifupi ningependa kusema eneo la mlima ndio itakuwa battleground.
Mkenya wowote ambaye anataka kura ya urais, eneo ya mlima ndio itakuwa kiwanja. Kule kwingine ni kama kunaenda kukifungwa, lakini mlima hakuna mtu ataweza kuweka hiyo kura kikapu kimoja. Hata Mheshimiwa Gachagua hawezi.
Asante. Nawe bwana, ukisongea tu hapa, kwa maoni yako ni mambo gani yanayochochea mivutano baina ya naibu rais wa sasa na aliyekuwa naibu rais?
Kwa majina naitwa Stanley Wahome, mimi ni mwenyekiti wa Nyahururu Car Wash Owners, na ningetaka kusema mfurutano ama mfutano wa Rigathi na Kindiki, Mount Kenya yote sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Hata kama kuwe nini, kuwe na nini, huwezi hurumia, huwezi ua ndugu yako ndio uchukue mamlaka. Kwa hivyo Kindiki alikaa kando ndio ndugu yake auawe, ndio achukue mamlaka. Kwa hivyo sisi zote Mount Kenya, ukitoka huko pande yote ya Mount Kenya, sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Na ukienda kwa ground saa hii kila pahali unaenda Laikipia, uende Nyandarua, uende Nyeri, uende Nakuru, watu wote wanasema wako nyuma ya Rigathi Gachagua.
Kwa maoni yako, unahisi kuwa viongozi wa Mlima Kenya hao vigogo wanapaswa waungane ili Mlima Kenya uwe na sauti moja?
Saa hii sisi Mount Kenya, vile Rigathi Gachagua anatuambia, hata Kindiki afanye namna gani, hata afanye namna gani usiku na mchana, hawezi shida Rigathi Gachagua, na tutaweka kura zetu choto moja, na tutaiweka kutoka Nakuru, Mount Kenya yote, tutakuwa nyuma ya Rigathi Gachagua.
Kwa hivyo una imani kuwa mwaka 2027 Mount Kenya ama eneo la Mlima Kenya mtapiga kura upande mmoja?
Tutapiga kura upande moja kama vile tunafanyaga kila wakati, na hakuna ati mtu atakuja kutuambia ati mlima hii na mlima kando hii. Hapana, sisi tutaweka kura zetu kwa chondo moja, na hiyo maneno tutamalizia 2027.
Asante. Naam, Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya wenyeji mji wa Nyahururu wakisema kuwa eneo la Mlima Kenya ifikapo mwaka 2027 wataweza kupiga kura kwa kikapu kimoja. Hivyo wanasema kuwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ndiye mwenye ushawishi mkubwa eneo hili. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Kirobi.
Naam, asante sana Laban Muhinda ukiwa maeneo hayo ya Nyahururu kwa kuweza kusemezana na wakazi kutoka maeneo hayo. Wacha nirejee hapa studioni nisikilize kwanza Philip Mwangale kuhusiana na hili swala la appointee tag ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akisisitiza kwamba Kithure Kindiki yeye ameshikwa mkono na rais, atajinasua namna gani katika kitambulisho hicho?
Naam, naam. Naam. Naam, nilianza kwa kutaja kipengee cha katiba ambacho kinasema yule anayewania kuwa rais atamteua naibu wa rais. Na hicho ndicho kilichofanyika mwaka 2022. William Ruto alimteua Rigathi Gachagua, na dada yetu hapa amesema kwamba Rigathi Gachagua wakati wa teuzi hizo za kindani alipata kura 3. Linakuonyesha kitu fulani kwamba hakuwa na uungwaji mkono pale mbeleni, lakini bado aliteuliwa na rais. Kindiki aliteuliwa na rais. Haijalishi kwamba yule aliyeteuliwa kuwa naibu wa rais wakati wa chaguzi alikwenda kwenye ballot pamoja na rais, haijalishi, bado ni appointee. Kwa hivyo ukisema kwamba mimi nilichaguliwa na wananchi, huyu hakuchaguliwa, tutasema nini kwa viongozi ambao tuseme kama mawaziri? Mawaziri wanapewa mamlaka kwa katiba kupitia uteuzi ambao rais anafanya. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba mtu ambaye ameteuliwa na rais kwa mamlaka ambayo katiba imempa basi hana nguvu ama mamlaka ya kuzungumza. Kama rais amepewa jukumu la kuteua na katiba, basi uteuzi huo unasemekana kuwa ni uteuzi wa wananchi. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. La pili, nafikiri Njeri anafikiria kwamba mimi ni mtetezi wa serikali. Wanaonijua wanajua kwamba mimi si mtetezi wa serikali, haswa serikali hii. Lakini kile ambacho lazima tuseme ni ukweli kwamba Rigathi Gachagua ana matamshi ya aina fulani. Haijalishi kwamba William Ruto pia ana matamshi ya aina hiyo. Wakati huu ambapo tunazungumzia siasa za Mlima Kenya na ni nani ana ushawishi siasa mlimani, lazima tumzungumzie Rigathi Gachagua, lazima tuwazungumzie ana ushawishi Mlima Kenya, na ushawishi huo unaambatana na matamshi ya aina fulani, na lazima tuyazungumzie matamshi hayo.
Ana ushawishi Mlima Kenya
Kile ambacho Kutafuta kura, anajua kutafuta kura.
na anajua kutafuta kura.
Hatuwezi kuondoa hilo. Hiyo ndio sababu kubwa, na nilianza kwa kusema William Ruto alilazimika kumchagua mtu ambaye angemsaidia kukwea mlima. Nilianza kwa kusema hivyo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua ana ushawishi, anajua kutafuta kura, anajua kuzungumza lugha ya mwananchi. Lakini pia kando na hayo, matamshi yake yana uchochezi wa aina fulani, matamshi yake yana potential ya kueneza chuki. Hayo ni mambo mawili ambayo lazima yaende sambamba, kwa sababu naam.
Hapo awali ulikuwa umesema kwamba eneo la Mlima Kenya kwa kipindi cha muda mrefu kimekuwa kikigawanyika kwa asilimia fulani, kama nilikupata vizuri. Na eneo hilo mashariki na magharibi Mlima Kenya, the Mount Kenya West and Mount Kenya East, itasalia kama imegawanyika milele ama ni kipindi hiki cha utawala wa Rais William Ruto?
Naam. Naam. Mgawanyiko huo ni mgawanyiko ambao unaenda nyuma zaidi. Wakati wa Kenyatta wa kwanza, Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, ni mgawanyiko ambao umekuwepo. Na mgawanyiko huo haswa, ukiangalia kwanza mambo ya maendeleo, ukiangazia viongozi wa hadhi za juu ambao walichaguliwa, wengi wao walitoka Mount Kenya East, ambao huonekana kwamba ni wako superior kuliko wale wa West. Na hata tetesi ambazo zipo wakati huu ambapo Kindiki anasemekana kuwa appointee, hawezi kuzungumzia Mlima Kenya. Wengi wao wanasema mambo haya, wanasema kwa sababu Kindiki ametoka kwa jamii ambayo haionekani kuwa superior mlimani. Hayo ni mambo ambayo yako wazi. Kwa hivyo mgawanyiko huu utaendelea hata baada ya William Ruto kuondoka mamlakani, bado mgawanyiko huo utaendelea kwa sababu hatujakuwa na viongozi ambao wana lengo la kupatanisha jamii hizi kisiasa. Wamepatanishwa kwa sababu wanatoka eneo moja. Mara nyingi kura zinapigwa kwa njia moja, lakini upatanisho wa jamii hizi, jamii ya Wameru, jamii ya Waembu na jamii ya Wakikuyu huku mashariki, lazima zipatanishwe kijamii kwanza kabla ya kupatanishwa kisiasa. Naam.
Asante sana kwa mchango huo. Bosco, kuhusiana na swala la Rigathi Gachagua kushirikiana na Uhuru Kenyatta, itaharibu namna gani hesabu za mrengo wa Kenya Kwanza?
Kabla nikujibu hilo swali, kuna swali uliuliza la kwanza kabla tuanze, ukasema, ukauliza wananchi mbona huwa wanachagua viongozi baadaye wanalia waliwachagua viongozi wabaya. Kuna bingwa ameongea pale Nyandarua na ameongea vizuri sana. Akasema Rigathi Gachagua siku ambaye alitolewa kiti akakuwa impeached, ameweza kuuza chuki. Alisema vile, akasema Rigathi Gachagua ameenda Mount Kenya akaweza kuuza chuki ambayo inatokana kukosana kwake na rais. Ni vizuri Wakenya waelewe kwamba, na watu wa mlima, kama tutapiga kura za kutusaidia kwenda mbele kama Wakenya, tusiingie katika huo mtego wa kupigia mtu kura kwa sababu ya hisia. Sisi tunamhurumia alikuwa impeached. Sisi tunamhurumia ni mtoto wa single mother. Sisi tunamhurumia ameanguka mara mengi, amesimama akianguka mara kadhaa. Hilo litatuingiza kwa shimo. Lakini kijibu swali lako kuhusu Uhuru.
Lakini pia ukisalia katika hilo swala, kwa sababu najua litajitokeza na Jerry, ukiangalia eneo la Mlima Kenya lilimuunga mkono sana Rais William Ruto, lakini kwa sasa hivi wanajutia, na pia vijana wa Gen Z na hustlers ambao
Ndio. Ndio. Wameanza kuona maendeleo hawajutii kamwe. Mimi natoka katika ule mlima. Na kueleza hivi. Kama kuna kiongozi ambaye nikiangalia huyu Kalonzo Musyoka, Matiang'i na especially Matiang'i ambaye anakisiwa kuwa ni mgombea rais na chama cha Jubilee cha Uhuru. Nikurudishe hapa nikuulize swali. Uhuru Kenyatta ambaye kwa sasa hivi ana viongozi watatu katika cabinet ya William Ruto ambao ni Kabogo, ambaye ni Mutahi Kagwe, ambaye ni akina Lee Njiru na viongozi wengine wengi katika maparastato. Huyu huyu Uhuru ndiye aliyeangusha Raila akimdanganya BBI, nitakupeleka mlima utapanda, na hakuna siku hata moja Uhuru alipanda gari wakaenda na Raila kumtafutia kura kwa mlima. Kiongozi yoyote ambaye anategemea Uhuru amfanye rais angojee wembe ule ule tu ulimpata Raila. Tunaelewana mpaka hapo? Na ni ukweli.
Kumaanisha hesabu ya Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua haitaharibu hesabu za Kenya Kwanza.
Kumaanisha kwamba Uhuru na William Ruto ni kitu moja. Na umesha kudemonstrate nikakuonesha
Uhuru na William Ruto ni kitu moja.
Ndio, kabla nipe tu nafasi.
Maliza, maliza, maliza.
Wale walikuwa na nafasi zao mbili. Ndio nasema hivi. Kama huyu Uhuru Kenyatta, nishaeleza mambo ya Uhuru Kenyatta, but nataka kueleza hivi. Viongozi hao wote presidential candidate including Rigathi Gachagua, hakuna ambaye ako na agenda na plan isipokuwa William Ruto peke yake. William Ruto already ashaonesha plan yake ya kutoa Kenya from third world to first world. Ashaonesha plan yake ya Singapore. Juzi ameidhinisha ile infrastructure fund ambaye anasema ni ya kufanya commercially viable project. Afanye barabara ya Rironi, afanye SGR, afanye miradi nyingine kama airport ya kubadilisha nchi ya Kenya. Infrastructure fund imetumika pale India, imetumika UK, imetumika Nigeria, inatumika South Africa na imeonekana vile jinsi ilivyobadilisha nchi. Hawa walio wagombea wake wanashindana na yeye, agenda yao ni gani? Ruto must go. Ingine Kasongo. Tunaelewana?
Tuachane na swala la infrastructure fund kwa sababu ni pana, hilo ni swala pana, kwa hiyo tukianzia sasa hivi hatutamalizia.
Sasa ana ukweli ni vizuri tuangalie, but hawana agenda.
Njeri.
Unajua mimi nashtuka kusikiza mtu akisema ya kwamba Uhuru Kenyatta wako na William Ruto. Kwanza kabisa, unajua mimi mwenyewe kama Njeri Kahiga siwezi hata I cannot hold brief for my own party leader Rigathi Gachagua. Niseme ya kwamba chama cha Jubilee ambacho kimemteua Fred Matiang'i kama mwaniaji wa presidential candidate ambaye umeona akizunguka na party leader wangu Rigathi Gachagua na amezunguka na paka party leader wa Wiper Kalonzo Musyoka, party leader wa DAPK Eugene Wamalwa, Martha Karua, JB Muturi. Sisi kama United Opposition kuna jambo moja ambalo tumesikizana kwanza ya kwamba lazima hii serikali iende nyumbani, na nafurahi nikisikia akisema wako na agenda, kwa sababu ni ukweli wamekuwa na agenda. Wamekuwa na agenda ya kuua vijana, wamekuwa na agenda ya kuhakikisha ya kwamba wamama hawapati linda mama, wamekuwa na agenda ya kuhakikisha hospitali hazina dawa, wamekuwa na agenda ya kuhakikisha ya kwamba migomo ya lecturers haiishi katika Kenya hii. Wamekuwa na agenda ya kuhakikisha ya kwamba masuala ya kisiasa yanapewa kipaumbele kuliko masuala ya wananchi. Juzi wakati ambapo kaunti hii ya Nairobi imekuwa na maneno inanongonezwa ya kwamba kutakuwa na impeachment, na wakati huo aliyekuwa party leader wa ODM Baba hakuwa ameaga. Uliona jinsi ambavyo rais alikimbiza MCAs wake State House akawaongelesha, Baba akafanya mkutano na MCAs wa ODM akawaongelesha. Leo hii Nairobi imefurika, watu wameuawa, watu wamepoteza mali yao, magari na yale mengineyo. Hujaona rais ameita mkutano ya hata zile tu familia zimepoteza watu wao. Hujaona akiwapatia tu ile tu rambirambi ya kuwaambia sisi kama serikali tunahuzunika. Lakini ingekuwa ni masuala ya Sakaja kufanywa impeachment, watakimbizana kwa sababu kuna yale mambo wanaofanya behind the scenes na ambayo Mkenya wa kawaida amejua ya kwamba Kenya Kwanza it has more priority for the political issues. Ulipokuwa na impeachment ya Rigathi Gachagua, kwa sababu tuna discuss siasa za mlima, tuliona bunge walikuwa wanafanya session saa 5 za usiku. Ile siku walipo vote na ikasemekana amekosa kura za kumretain katika kile kiti, government printer ilitoa gazette notice 11 p.m. in the night ya mambo ya impeachment. Sherehe ya kumwapisha Kithure Kindiki ilifanyika haraka iwezekanavyo. There was money, there was resources, there was time. Mambo ya kisiasa Kenya hii yanasuluhishwa kwa haraka sana, lakini watu ambao wamekuwa wakihuzunika wanapopoteza watu wao for floods, until today we are still discussing floods. Until today we are still discussing the medical situation in this country. Hadi wa leo tunazungumzia kwamba grade 10 hawajaenda shule. Lakini kumbuka rais ambaye ako na agenda aliita watu pale State Lodge pale Nyeri, Sagana State Lodge, watu 17,000, vijana wakawapatiwa merchandise za UDA wakavalishwa, wakitoka jioni kila mtu 5,000, that is 80 million, iko hiyo pesa. Waite wengine hapa Nairobi County, waende Nakuru State Lodge, waite wengine. Kuna pesa ya kupatia watu wakuje mikutano ndani ya State House, na unajua State House is a symbol of national unity. Pale hakufai kuwa na connotations za kisiasa, kwa sababu if you can hold a UDA meeting in State House, you should also allow DCP na party leader wetu tuende pale tufanye mkutano pia. State House is a symbol of national unity. Hufai kutumia rasilimali za Wakenya kufanya mikutano ya UDA. Nyinyi kama chama mnafaa mjipange. Vyama vyote kuna ile pesa wanapatiwa kila mwaka na political parties Kwa nini usitumie ile rasilimali? Kwa nini utumie pesa ya Wakenya? Unaelewa? Lakini inapokuwa ni maneno yanayohusisha mtu wa chini, mtu wa bodaboda ambaye waliambilia vitu mingi sana. Unajua mimi niliposikia mama mboga, unajua sisi tulikuwa watu wa Azimio, walikuwa wanasema ni dynasty versus hustlers. Tuliposikia ile manifesto walikuwa nayo, waliongelelea mama mboga na mtu wa bodaboda kama mtu ambaye angesikizwa sana. Leo hii ukiingia hapa CBD, watu wa bodaboda wameshikwa, wamejaa kwenye county council, wameshikwa, wanaharasiwa, mama mboga wanaharasiwa kila siku. Mama mboga anaambiwa ati kuanzia sasa hivi atakuwa anatumia e-teams kufanya ile for them to show that they are also paying taxes like everybody else. Yani ule mtu mliambililia maneno mingi ndiye mmefinyilia zaidi. Unajua leo hii the taxes needed for you to buy a helicopter are cheaper than mtu wa kawaida kwenda kununua magari yake ya kawaida, the small vehicles. Mtu leo anataka kununua gari aina ya 4x4 Prado anachajiwa less taxes than mtu anayenunua kauba kake ka Suzuki ka Alto aende akafanye kazi yake ya Uber. Alafu nataka kuniambia hiyo serikali iko na agenda. And why they are very mad about Rigathi Gachagua ni kwa sababu ameweka United Opposition pamoja kwa agenda moja. Na Rigathi Gachagua hasemi William Ruto akuwe one term kwa sababu alimfukuza. Hapana. When there was maandamano and the Gen Zs were murdered, Rigathi Gachagua did something that no other deputy president has ever done.
Naam.
Wakati William alihold press hapa State House, badala ya kutuambia sisi maGen Z pole, alikuwa na tukejeli. Rigathi Gachagua held an alternative press briefing in Mombasa, jambo ambalo lilizidisha kabisa utengano wao.
Naam.
He was doing it for the people. Kwa hivyo anaposema ya kwamba hii serikali lazima ikuwe one term, sio tu kwa sababu walimfukuza, ni kwa sababu wameendelea kukandamiza mpigaji kura.
Naam, shikilia hapo Njeri, nitakuwa narejea na swali lingine, lakini wacha tuelekee maeneo ya Makueni. Philip Ngumu, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, wakazi wa Makueni wanasema nini kuhusiana na siasa za eneo la Mlima Kenya?
Naam, na kupata vizuri nikiwa hapa katika gatuzi hili la Makueni, tumezungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili la Makueni wakieleza hisia zao kuhusiana na mjadala huu. Kumbuka kwamba wakazi wa eneo hili la Ukambani kijumla, vile vile hapa Makueni wanatarajia kunufaika pakubwa ikiwa kwamba kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wana maoni tu kwamba huenda akawa akapeperusha bendera ya upinzani katika uchaguzi mkuu ujao, na basi wanaweza kudandia kwa njia moja ama nyingine wanahisia tu kinzani kuhusu jinsi kura hizi za Mlima Kenya zitagawanywa, na tumeweza kuzungumza nayo na haya ndio yamekuwa maoni yao.
Kwa sasa jinsi tunavyotazama, ukiangalia zile by elections ambazo zimefanywa juzi, umeona kana kwamba vigogo wa Mount Kenya ambao ni kina Kindiki, Gachagua na kina Linturi walikuwa wanashindania ni nani ambaye ana ushawishi mkubwa, na bila kupoteza hata fahamu ama kitu chochote kile ama kwa mapendeleo yoyote yale, ningependa nieleze kuwa tulitazama na kuona tukihakikishiwa kana kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ana ushawishi mkubwa kwa sababu aliweza kushinda kura zote ambazo zilifanyika huko Mount Kenya. Pili, kuhusu kana kwamba kura hizi zitakuwa kwenye kikapu kimoja, ningependa niweze kueleza kana kwamba kwa muda mrefu na kwa miaka mingi Wakikuyu wamekuwa wakiweka ama Mount Kenya imekuwa ikiweka kura yao kwa kikapu moja, lakini kwa sasa tunaona wanataka kutawanishwa, kutikiswa kidogo. Lakini ningependa nieleze hawa watu wa Mount Kenya ni werevu sana, na wao hawapendi kukaa nje ya serikali, na ukweli ni kuwa yule ambaye ako ndani ya serikali ni huyu Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo bila kufikiria mengi wala kudanganya wala kuzungumza na mapendeleo, ningependa nieleze kana kwamba hawa watu wa Mount Kenya zaidi ya 70% wataweza kuweka kura zao kwenye kikapu ambacho kitakuwa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki.
Kwa maoni yangu, hapa Mlima Kenya kwa over the past years imekuwa wao ndio wamekuwa kielelezo ya unity, wamekuwa na unity kubwa sana, na this time round kwa sababu viongozi wametokea wengi, wacha hata baadhi ya ambao ni top kiongozi hapo kama Gachagua na Kindiki, tuko na Ichung'wah na wengine wengi, Martha Karua yuko pale. Kwa hivyo tayari washaanza kuonesha mgawanyiko. Ni kitu imekuwa ikiwa experienced kwa the whole country, lakini wao wamekuwa wakiset mfano mzuri venye wamekuwa wakikuwa united na vile wamekuwa wakipiga kura kwa umoja. This time round tumeona hata kwa kiti ya Wamuthende and several other by elections wamekuwa na mgawanyiko. Kwa maoni yangu ni kana kwamba time hii 2027 hata umeona hata kwa hizi zimepita, It's 50-50. Gachagua ako na watu wake, Kindiki ako na watu wake, na expect hiyo kitu itadumu, sababu ni kama voters washaanza kupata ile knowledge ya kwamba they are independent. They don't want to vote in favor of chama ama mrengo ama in terms of kukua sisi ni watu fulani. Kila mtu ako na uamuzi wake binafsi. For me, Mount Kenya ishagawanyika already, na come 2027 najua itakuwa hivyo hivyo na kila mahali Kenya. Expect mixed reactions from every part of the country. Ukiangalia hata huko Western vile wamekuwa, Oburu wanasema hivi, wengine Sifuna wako hivi. It's everywhere in the country that people are independent with what they are choosing, and it's a good move because it means citizens will see the results of their votes in the real sense yenye wamekuwa wakiexpect before, and that's something good for me.
Kutoka hapa Makueni nitakoma hapo kwa sasa. Umesikia kweli wakazi wa eneo hili la Makueni wana imani kwamba Wakenya karibu uchaguzi mkuu ujao wanatarajia kuwa na maoni kinzani kuhusu mchakato mzima kwamba ni nani watampa kura, ikiwa kwamba ni taswira zima tu katika taifa hili. Mimi ni Philip Ngumu na koma hapo.
Asante sana Philip Ngumu ukiwa maeneo ya Makueni kwa kuweza kuzungumza na wakazi kutoka maeneo hayo. Hebu tuangalie Wakenya wanasema nini kwenye mitandao ya kijamii. Kule kwenye mtandao wa Facebook, James Kariuki anasema Wakenya huamini promises za campaign then reality inakuwa tofauti after elections. Mwingine anafahamika kama Mercy Achieng, people vote based on emotions na tribe then later wana regret decisions zao. People are voting based on their emotions and tribe. Peter Mwangi, accountability ni muhimu, ndio maana wananchi huuliza viongozi maswali after uchaguzi. Accountability ni muhimu sana katika uchaguzi. Lina Chebet anasema voters wengi hawachambui sera vizuri before uchaguzi, ndio maana lawama huja baadaye, ndio maana yake huwa wanalaumu viongozi baada ya kuwachagua. Brian Otieno anasema leaders wanabadilika wakishaingia kwa power, ndio maana wananchi hulalamika. What they have shown before election and after election are two different scripts. And Wanjiru, some voters are misled during campaigns, alafu wanagundua ukweli baadaye, later on ndio wanakuja kugundua ukweli. Kwenye mtandao wa X au Twitter, Civic Voice Kenya anasema Kenyans vote then realize leadership is not delivering on promises. Youth Debate Kenya, voters lazima wachukue responsibility pia kwa choices zao. Voters wanafaa kuchukua responsibilities. Campaign promises versus reality huwa tofauti sana. Wanatoa campaign promises tofauti na reality inakuwa tofauti. Amani Kenya anasema accountability is not blame, wananchi wana right ya kuuliza maswali. Lakini je, wamekuwa wakiuliza maswali au la? Nimepatiwa dakika 3, kwa hiyo nitagawanya dakika moja moja, nikianza nawe Philip Mwangale kuhusiana na siasa za 2027. Iwapo naibu rais Kithure Kindiki atakosa kupatiwa, kwanza niulize, achana na swala la naibu rais, kuna uwezekano wa Rais William Ruto kuchagua naibu rais kutoka eneo la Mlima Kenya 2027 ama atatafuta maeneo mengine? Kwa dakika moja.
Naam, kuna uwezekano wa kumchagua mtu kutoka Mlima Kenya. Kuna uwezekano pia wa kumchagua mtu kutoka Luo Nyanza. Kuna uwezekano wa kumchagua Mpokomo ama Mturkana. Kile ambacho ningesisitizia Wakenya wenzangu ni kwamba tujaribu kuondoka kwa siasa za tribal politics. Kusema kwamba tunamchagua mtu huyu kwa sababu anatoka eneo letu. Angazia ni nini wewe kama mwananchi wa kibinafsi utafaidika ikiwa mtu ambaye unasema atachaguliwa atachaguliwa. Hizi dhana kwamba watu wa Mlima Kenya ndio wanaoamua ni nani atakuwa rais ni dhana potovu, ni dhana ambayo tunahitaji kuondokea, kwa sababu watu wa Mlima Kenya, Wakikuyu, Waembu, Wameru na watu wote Mlima Kenya wamegawanyika Kenya nzima. Kwa hivyo tukisema kwamba sasa watu wa Mlima Kenya ndio wanaoamua uchaguzi, basi tunataka kurudi nyuma tuseme kwamba kila mtu arudi eneo lake. Hilo itawezekana kweli?
Itakuwa vigumu.
Haiwezekani.
Njeri Kahiga.
Kwanza kabisa niambie watu wa Kenya Kwanza na sana sana wale ambao wanashindilia Tuambia kwamba Kithure Kindiki ni two term, niwaambie ya kwamba yale the reasons that made wakati kulikuwa na elections hakupewa despite the political class wanting him, ndio the same same reasons that will make him hatapewa. Na umesikia watu wa ODM ambao hata hawana haya wanasema mbele ya Kindiki ya kwamba wanataka kile kiti chake, wanataka power. Mimi niseme ya kwamba yule ambaye anaitwa President William Ruto hata atutengenezee mtu kutoka ugaibuni ama ashuke kutoka mbinguni, yeye lazima aende nyumbani. Na mimi kama Gen Z nasema hayo kwa sababu tu ya mambo matatu. Ametuulia watoto na haezi akaturudishia. Hata akituchukulia Kindiki, atuchukulie nani, haezi turudishia wale watoto. Pili, hii serikali lazima tuifungulie mashtaka 2027 the 14th parliament, ambayo ninaomba Mungu ya kwamba watu wa Nyandarua watanipatia kura niweze kuwa women rep, ndio niweze kusimamisha wale CSs wamekuwa CSs wa interior wakati ambapo Gen Zs wameuliwa. La pili, wale ambao wameiba pesa katika ministries ya education, ministry ya health, wakafanya watoto wetu wakose kusoma, wakafanya wakulima wakose kufikiwa na yale ambayo wanafaa kuwafikia. Those people must be brought to accountability by leaders ambao watachaguliwa na wapiga kura ambao wamechoka na kuibiwa, alafu kuambiwa nichague tena, sitakuibia sana. Mwisho niambie Wakenya, kama leo hii tunaibiwa kiasi hiki, kwa sababu kila siku controller of budget anatuambia billions of money have been lost, billions of money have been misused. Ofisi ya second lady imetumia 44 million that was unbudgeted. State House imetumia 17 billion, washamaliza, hata hatujafika kwa supplementary. Kama wanatuibia kiasi hiki na it is their first term na wanatuomba tuwaongeze, sembuse watakaporudi watatuibia even in our own private businesses. Na nimalizie na kuambia Wakenya ya kwamba mjichunge sana watu wanaowaambia kuhusu serikali ambao imewakosesha dignity, serikali ambayo imewaibia na kuwapora.
Naam. Asante sana kwa mchango huo. Bosco, kwa dakika moja.
Mimi nikitazama kwa dakika moja nataka kusema hivi, nikiwatizama wote viongozi wote wanasimamia kiti cha urais, especially wa opposition, wale wengi wanaonekana nia yao si kushinda, nia yao ni uchaguzi ukiisha waende wafanye handshake na Rais William Ruto. Imesemekana jana, hata nimeona kwa gazeti Gachagua amekuwa akituma wandani wake usiku wa negotiate mambo ya kutaka kufanya handshake.
Usimsingizie Rigathi Gachagua mambo ambayo you can't substantiate.
Ilikuwa kwa gazeti jana na ni Waiguru alisema jana.
Can you substantiate? Can you substantiate?
So nikimalizia nasema kwamba world over serikali nyingi opposition ndio huwa wana mobilize watu wafanye voter registration ndio waweze kutoa ile serikali iliyo katika uongozi.
Those are allegations.
Na huzunika sana nikiona hawa opposition wakijipanga kutoa William Ruto kwenye kiti na hawajakuwa wakifuatilia Wakenya waweze kuwa katika voter registration.
Naam. Naam. Asante sana kwa
Hiyo wembe yenye wamenyolewa nayo kwa by elections wangojee 2027 watolewe na Rais William Ruto, na ndio hivyo.
muda wangu umekimbia sana. Asante sana Bosco Mutegi Kiura, mtaalamu wa uongozi na sera, na asante sana Njeri Kahiga, kiongozi wa vijana, na upande wa mwisho Philip Mwangale, wakili na mshauri wa maswala ya uongozi. Asanteni sana kufika kwenye studio za TV47. Bila shaka mtazamaji, umepata kufahamu mbivu na mbichi kuhusiana na siasa za eneo la Mlima Kenya ifikapo mwaka 2027. Kufikia hapo sina la ziada, tupatane saa 7 kamili. Shukrani.